Mheshimiwa sana Baba Paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Pio hapa Ulongoni, Mheshimiwa sana Baba Paroko parokia mpya ya Banguro, Mheshimiwa Baba Mligwa, waheshimiwa kamati tendaji ya parokia zote mbili, parokia Banguro na Ulongoni, waumini wote wa parokia hii, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Siku ya leo ni siku muhimu kwetu. Kwanza tunapoadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana, sikukuu ambayo inaweka mwisho wa kipindi hiki cha Noeli tukielekea katika kipindi cha kawaida. Na pili, tukiwa tunaadhimisha kumbukumbu ya miaka 10 ya parokia yetu. Tunaadhimisha kumbukumbu hii tukiwa tumejaa mioyo ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetuongoza, aliyetutegemeza, aliyekuwa nasi katika yote tuliyofanya katika parokia hii. Tangu tumekuwa parokia, kutoka kigango mpaka parokia mpaka leo hii miaka 10 iliyopita. Tunamshukuru Mungu kwa makuu aliyotutendea katika maisha yetu, hasa kwa kutoa ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuishi vizuri kama wanaparokia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaona makuu hayo katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya imani yetu kubwa tuliyo nayo, na vile vile tunaendelea kumshukuru na kujikabidhi mikononi mwake katika safari yetu ya kumwelekea yeye. Ni siku nzuri sana leo tunapoadhimisha kumbukumbu hii ya miaka 10 ya parokia, na wakati huo huo tunasherekea sikukuu ya ubatizo wa Bwana, ambayo haya yote mawili yanaenda pamoja, parokia pamoja na ubatizo. Tunakumbuka ubatizo wetu, tunakumbuka ahadi zetu tulizoziweka, tunakumbuka siku yetu ya ubatizo, na tunamwangalia Kristo ambaye tunamfuata, ambaye katika maandiko yetu matakatifu leo, hasa katika Injili ya leo, tunamuona anatambulishwa. Na ndio maana sikukuu hii wakati mwingine inaweza kuwa ni tokeo la Bwana kwa namna nyingine tena, utambulisho wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi. Tunamuona yule mtoto Yesu aliyelala katika holi la kulia wanyama kule Bethlehem, ambaye sasa ni mtu mzima. Ndio maana tunapoadhimisha sikukuu hii hatubaki tena kule Bethlehem, kwa sababu kule Bethlehem tayari mamajusi wameshaondoka, wachungaji walishaondoka, hata yeye mwenyewe na wazazi wake wameshaondoka, ameenda Nazareti. Na kwa sababu hatuwezi tukabaki kule, tukibaki kule tutabaki peke yetu bila mtoto Yesu. Kwa tunamfuata leo, wote tunakusanyika mtoni Yordani, tukitafakari pale mtoni na kumshuhudia na kumwangalia katika ubatizo wake anapoendelea, anapoelekea kuanza kazi iliyomleta hapa duniani. Tunamwangalia katika sehemu ya kwanza, anatambulishwa rasmi kwetu ni Mungu katika sauti ya Baba iliyotoka katika wingu, sasa huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, ni mwana wa Mungu. Ni utambulisho huo ambao tunapewa sisi. Ukiangalia katika injili zingine na katika sehemu nyingine, sasa wanaongelea tena, msikieni yeye, msikilizeni yeye katika maisha yenu. Baba anamtambulisha kwetu rasmi, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Msimwangalie angalie tu na kumdharau, ni mwana wangu mpendwa, ni mwana wa Mungu.
Niliyependezwa naye, ni mwana wangu mpendwa niliyependezwa naye. Ni utambulisho muhimu mzuri sana, ambao utambulisho huo na sisi tunaona tunajisikia kushiriki katika hiyo. Na sisi ni wana wa Mungu. Kwa kubatizwa kwetu ni wana wa Mungu. Tumepata neema ya utakaso, tukaitwa wana wa Mungu, tukaitwa Wakristo. Jina kubwa, jina lililojaa neema nyingi, jina lililojaa mambo mengi mazuri ambayo tunaona tumependelewa kuitwa Wakristo, wapakwa mafuta pamoja na huyu Kristo Masiha. Tunaona kazi ya Utatu Mtakatifu katika ukombozi wetu. Anapobatizwa, utambulisho wa Baba, lakini tunamuona Roho Mtakatifu anashuka juu yake kama njiwa. Na tunaiona kazi hiyo ya ukombozi ni kazi ya Utatu Mtakatifu kwetu sisi wanadamu. Na ndio maana tupo Yordani tunapoangalia Roho Mtakatifu akishuka juu yake, tukisikiliza sauti ya Baba ikimtambulisha kwetu, na tunapomwangalia yeye tunaona fahari kumkiri katika maisha yetu, kumshuhudia katika maisha yetu, na vile vile sisi wenyewe kuweza kuwa mabalozi ambao ni wa kuchukua ujumbe anaotupatia na kuupeleka kwa watu wengine. Kwa maneno mengine, tunakuwa wamisionari na tunaona fahari kuwa wamisionari, kumtangaza Kristo, kutangaza habari njema. Lakini tunaona vile vile katika siku hii ya leo tunaona unyenyekevu wa pekee ambao tunauona katika Yesu Kristo. Na mwisho wakati tunapojiangalia sisi wenyewe, sasa hivi kwa nini tuna kiburi? Kwa nini tumejaa majivuno? Tunaona mwana wa Mungu alivyo mnyenyekevu, ambaye anataka ajitambulishe na sisi, awe mmoja wetu. Katika Injili ya Yohane tulipokuwa tunasoma siku ile ya tarehe 25 misa ya mchana, tuliambiwa neno wa Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa maneno mengine, akafanya kibanda kati yetu. Na alipofanya kibanda hiki kati yetu, yuko katika familia zetu, anakaa pale, anaishi na sisi. Na ndio maana Nabii Isaya anasema ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, yupo pamoja nasi. Kwa hiyo yeye katika unyenyekevu wake tunaoona hapa, anajitambulisha, anajiweka kati yetu sisi. Na ndio maana tunapomuona katika mto Yordani, ambako kila mmoja wetu mawazo yake anayapeleka kule. Sasa kwa nini alibatizwa? Tunaangalia katika sehemu ya kwanza ya Injili ya leo, Yohana anajitambulisha rasmi na kujisema kabisa, mimi sio Masia, mimi nawabatiza tu kwa maji, mimi naandaa njia. Naandaa njia. Ubatizo huu unaofanya ni kwa ajili ya toba, ili muweze kumpokea Masia ipasavyo. Na wale watu sasa walikuwa wakiwaza waza, ndio Masia mwenyewe au ni nani? Mimi siye anayekuja, atawabatiza kwa maji na kwa moto, kwa Roho Mtakatifu na moto. Ni mkubwa kuliko mimi. Huyu ndiye atakaye wakomboa ninyi. Na tunaona hivyo katika Injili hii. Sasa huyu ambaye tunaambiwa ni mkubwa kuliko Yohane, kama Yohana anavyojieleza, atakayewabatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto, huyu anainama mbele ya Yohane Mbatizaji na kusema unibatize. Unyenyekevu wa hali ya juu. Anabatizwa kwa ubatizo wa toba. Ametenda dhambi? Hapana. Anajitambulisha kati yetu Na anabeba udhaifu wetu na anatunyenyua sisi katika hali yetu ya kufa. Tunatakatifuzwa na kuitwa watoto wa Mungu kwa neema ya ubatizo. Hilo ni muhimu, unyenyekevu ule unaochukua hali yetu. Na ndio maana tunapojiangalia sisi katika nafasi ya tatu, tumebatizwa. Aliyatakatifuza maji ya mto Yordani ili katika maji hayo tutakaswe sisi tuweze kuwa wana wa Mungu, tupate neema ya utakase, tuoshwe dhambi zetu. Na ndio maana Mama Kanisa anatuongoza vizuri sana katika mafundisho haya. Lakini wapo wapotoshaji katika dunia hii ambao wanatujia wakati mwingine na kutupotosha, ambao wakati fulani wanashambulia wale ambao hawajui. Sasa kwa nini mnabatizwa maji madogo, maji kidogo? Sasa hii ni sakramenti, sakramenti ya ubatizo. Na kwa sababu hiyo hatujaenda kuoga kama tunavyooga wakati wote kwamba nahitaji maji mengi ya kuoga. Ni kiroho zaidi. Na sasa nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwamba katika kitendo kile mambo makuu yanafanyika ndani mwangu. Ninaoshwa dhambi zangu zote, ninaoshwa dhambi ya asili, ninakuwa mtakatifu mwana wa Mungu, ninajaa neema, niko katika neema, neema ya utakaso, kwa sababu dhambi zangu zote zimeondolewa na dhambi ya asili imeondolewa, kwa sababu ni mwana wa Mungu mimi, na ninakuwa ni mmoja wa watawala wa ufalme wa mbinguni pamoja na Kristo, na tunaenda kuurithi uzima wa milele pamoja naye. Kwa njia yake sisi tumekuwa wana wa Mungu, wana wa kambo wa Mungu. Kwa njia yake sisi tuliotenda dhambi, amechukua yote haya akatufia sisi. Na ndio maana anayaongoza yote haya. Anaposhukiwa na Roho Mtakatifu ni ishara ya kwamba anapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Ndio maana kabla hajaanza kazi yake, alipofika katika mji wake wa kule Nazareti, alisoma sehemu ya Nabii Isaya ile sura ya 61. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri habari njema maskini. Roho Mtakatifu alimpaka mafuta, na sisi tunapakwa mafuta tuweze kuhubiri habari njema kwa mataifa yote. Na wakati amemaliza kazi alituambia, alisema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Mwafundishe kweli yote, mwafundishe amri, mwafundishe kila yote. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ndio hiyo tunayoadhimisha, na ndio hiyo tunayoielekea, na ndio hiyo inatufanya tujitathmini zaidi katika maisha yetu, hatua zetu za kumwelekea Mungu. Au tunakaa vijiweni, inawezekana tunakaa bado vijiweni. Kama tukiwa watoto wa vijiweni, kule kuna masengenyo, kuna kuchafuana, kuna kudhaniana, kuna kuhisiana. Kwa hiyo hakuna amani na hakuna upendo wa dhati wakati mwingi, na uvivu unatawala kule kwenye vijiwe. Maanake ni kuongea tu watu wengine, magari yamefika, gari fulani, ili gari la fulani, ele tena gari la mtindo fulani, likifika tena hivyo mpaka asubuhi mpaka jioni, uvivu. Wakati tunayo kazi ya kuifanya, kazi inayotakiwa. Tunaadhimisha miaka 10 ya parokia yetu, si kitu ambacho ni cha mchezo, hatupitipiti tu. Ni ndio maana lazima tutathmini tumetoka wapi. Tulikuwa kigango cha Ulongoni tukiwa chini ya parokia ya Pugu. Baadaye tumetangazwa tukawa parokia, tukaanza safari. Tangazwa rasmi tarehe 6 hiyo kama tulivyosikia katika utangulizi, Januari, miaka 10 iliyopita. Leo tuko hapa kanisani tuna miaka 10 kama parokia. Tathmini hiyo, tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi? Kila mmoja wetu anajitathmini, anafanya nini katika kuendeleza parokia hii ya Ulongoni. Kila mmoja. Na kumshukuru Mungu. Sasa katika wimbo wa maandamano tumeimba paroko wa kwanza wa parokia hii ni baba yetu huyu ambaye tunaye mpaka leo, ndiye tunaye mpaka leo. Ameifikisha parokia hii hapa na tumeshuhudia, tumesema amefanya mambo mengi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na tunamuombea afya njema paroko wetu. Tupo karibu naye, tunaunga mkono juhudi zake. Ndugu zangu waumini, wana Ulongoni, tuweze kuwa na uhalisia wa maisha yetu ili tusije tukatumbukia katika siasa za dunia hii. Hapa katika parokia tunakuwa katika imani. Tunakuwa katika imani, tufike kimo cha Kristo. Ndio lengo letu. Tunamuona huyu kama tulivyosikia anajifanya mmoja wetu ili atunyenyue. Anatufanya mmoja wetu, kila mmoja wetu hapa kwamba ni Kristo anamnyenyua. Lakini Kristo huyo huyo tunapoendelea mbele tutaenda katika Kwaresma na vitu kama hivyo yote hiyo mpaka anakamatwa na uwawa. Alifanya nini? Alikosa nini? Tuangalie na kutathmini jumuiya zetu, vyama vyetu vya kitume vinaendaje? Tuna utume wa wanaume, wanafanya nini? Au wako wanaongea ongea tu, au bado wanaongea kupiga wanasema soga mitaani. Tuna wawatu wanafanya nini hapa? Wamelala usingizi? Tuna viwawa, tuna utoto mtakatifu, tuna moyo mtakatifu wa Yesu, tuna charismatic, tuna wazee na wastaafu, tuna Legio Maria. Vyama vyote viko hapa ambavyo vinatukumbusha wajibu wetu kama Wakristo. Na waambieni, katika maisha yetu mara nyingi Mtakatifu Agustino wakati huo anatafuta ukweli. Alisoma kitabu fulani, akaliposoma kitabu hicho kikamfanya aanze kutafuta ukweli. Aliingia kwenye kikundi fulani kinaitwa Wamanikei. Wamanikei walisemaje? Walisema ukiona umetenda dhambi, ndani mwako mna vitu viwili ambavyo vinapigana, giza na mwanga. Kwa kutenda kwako dhambi ni kwa sababu giza limeshinda. Ukitenda jema kwa sababu mwanga umeshinda. Kwa sababu hiyo dhambi unazotenda sio wewe na wewe uwajibiki wewe. Unaona tu tayari. Alifurahi sana. So kumbe hii ninavyoishi hivi sio mimi, ila na hizo nguvu zilizo ndani mwangu zinazopigana. Alifurahi sana, akaona hawa ndio wazuri. Lakini baadaye Mungu anaongea naye, baada anamchochea ndani mwake, ndio akaanza kujiuliza, sasa enyi Wamanikei, Nini kinachosababisha hizi nguvu mbili zilizo ndani mwangu zipigane? Wale waliokuwa Manikei wadogo wakasema atakuja mkuu wa Manikei atakujibu. Alipokuja mkuu wa Manikei mkubwa kujibu, alikwepa, akashindwa, akasema kumbe hapa ni upuuzi tu. Hakuna jibu kamili hapa. Aliingia kwenye mashaka, akaona kila kitu cha kweli hamna ukweli wowote. Akabaki tu mpaka alipoenda mji mmoja wa Milani huko Italia, akakutana na Mtakatifu Ambrose. Kwa sababu yeye alikuwa msomi, amesoma ufasaha. Sasa ngoja nikasikilize jamaa huyu anaongeaje kanisani huko. Lakini lengo la kumsikiliza lilikuwa ili aweze kumpima, najua anaongea vizuri, ana ufasaha huo kadiri ya elimu niliyo nayo. Alipofika pale ndio aliponaswa. Alisoma Injili, alisoma neno la Mungu, alisoma yote, lakini alichukulia kama yalivyo na akadharau sana Biblia. Lakini sasa alipofika pale, kumbe tunatafsiri Biblia kiroho, tunaangalia mbele zaidi, kumbe kuna fundisho la mtindo huo. Ndipo aliponaswa rasmi. Ni kutokana na hilo akaenda katika safari yake, na mwisho wa wakati ni Mtakatifu Ambrose aliyembatiza. Na yeye alivyobatizwa akiendelea na mafundisho yake, hasa katika kitabu chake cha Maungamo, anakiri na kusema, nimechelewa kweli kukufahamu wewe ukweli, uzuri ulio wa leo, ulio wa kale. Nilienda kwenye viumbe wewe nikashanga shanga huko, kumbe upo ndani mwangu. Ninasema hivi mfano, kwa nini kila mmoja wetu lazima aingie ndani mwake? Wanadamu tunajua kutembea nje ya yetu na kuangalia fulani anafanya nini, fulani anafanya nini, na tunashabikia na kushangilia, hasa mwenzetu akikosea, hasa mwenzetu akifanya kitu fulani, tunashangilia na kufurahia na kumzomea. Lakini hata siku moja tujai kujiangalia sisi wenyewe tukoje, tunafanya nini? Kama namuona mwenzangu anafanya 1 2 3, na mimi nafanya nini? Hatujawahi kujitathmini wakati mwingine. Ndio maana tunanyosha sana mavidole, yule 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 yuko 1 2 3, yule yuko 2 3. Na wapo wale ambao wengine wanakuwa wambea kabisa kwa ajili ya kugonganisha watu. Anachukua maneno haya huku, anapeleka huku, akitoka haya huku, anapeleka huku, watu wanagombana, wananuniana ala pasipo sababu, baada ya kuwa na amani. Na ndio maana lazima tunapoadhimisha miaka 10 tuangalie tukoje sisi wana Ulongoni, tukoje sisi kati yetu sisi wenyewe, ili tusiwe kufanya vikundi humu. Tuwe wamoja, tupendane, tushirikiane, tujenge parokia yetu inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Tumwangalie Kristo ndiye atuunganishe. Tumwangalie Kristo zaidi. Vikundi vikundi vinaharibu, ni siasa hizo. Wana Ulongoni mkimeguka meguka, mkawa na vikundi vikundi, mnaweza mkamshambulia hata paroko wenu. Ah, yule ovyo. Hey, hey, hey. Mnaweza mkasema hivyo. Lakini nyinyi mnafanya nini na familia zenu katika kuijenga parokia hii? Kiroho tumefanya nini? Ni mambo ya kutathmini kwa miaka 10 tuliyofanya. Tuko wapi? Tunaelekea shimoni au tunaelekea kwenye mwanga? Lazima muangalie hivi. Maana kuna watu wengine wanaweza kawa ni wakunungunika tu kila kitu, unanungunika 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 mpaka mwisho. Hata sadaka unayotoa ni ya manunguniko. Hata mchango wako unaotaka kujenga kanisa lako ni manunguniko. Lakini unasahau kwamba ni Kristo amekutuma. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunasoma Injili ya Mathayo sura 28 aya 18 mpaka 20. Inatuelezea hivi na kutuonyesha hivi. Kwa lazima tuangalie yote. Maanake pata picha.
Ukiwa unamnyoshea mtu mmoja tu alafu mko 100, kwa nyinyi ni malaika kwamba mwezi mkakosea 100? Au wewe unayekorofisha wengine, unayeongoza kikundi fulani, wewe hujui kwamba naikosea haki parokia yako? Parokia ni familia. Familia hii inakula chakula kimoja katika Ekaristi Takatifu. Anayewalisha waumini wa familia hii ni Kristo mwenyewe, na wanaposema mwili wa Kristo, amina, wanakuwa kitu kimoja. Mkusanyiko wetu huu katika adhimisho la misa hii, katika adhimisho la Ekaristi hii, hatujakusanyika kwa sababu tumekusanyika ni miili yetu imekaa yote hapa. Hapana, roho zetu ziko kwa Kristo ambaye anaadhimisha na sisi misa hii takatifu. Huyu tunayemwadhimisha katika sikukuu ya ubatizo wake ni huyu ambaye sasa tunamwangalia katika ubatizo wetu. Na mimi swali sasa hivi, nani anakumbuka tarehe aliyobatizwa? Kuna mtu anaweza lazima fahamu siku umebatizwa lini? Tarehe ngapi? Unaikumbuka tarehe hiyo? Lini umepata kipaimara? Ulijifunza nini? Nani alikupa kipaimara? Nani alikubatiza? Tunajua hayo. Kwa ni ya kujiuliza ili tusije tukaiingiza parokia katika siasa. Manake ukiona mnaanza kupingana pingana humo ndani, jua kwa kuna siasa fulani inayopita hapo. Nani mkubwa, nani ashinde, nani mshindi? Hatufanyi hayo katika kwa Mungu. Mshindi ni yule aliyefufuka, alishinda mauti, Yesu Kristo ndio tunayemfuata. Na ameshinda mauti sio kwa kupigana, sio kwa kusengenya, sio kwa kuchafua mtu. Ameshinda mauti kwa mateso yake, kifo chake, na sisi tukapata uzima. Kwa lazima tuangalie hilo. Tunapoadhimisha miaka 10 hii, tujitathmini ipasavyo. Miaka 10 si kwamba tumemaliza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ila hii miaka 10 tumefanya nini? Mimi kama mimi, mimi na familia yangu, mimi na jumuiya yangu, mimi na kanda yangu, mimi na chama changu cha kitume, nimefanya nini? Nimechangia nini katika parokia hii? Au ni kwa ajili ya manunguniko tu, au kwa ajili ya matusi, au kwa ajili ya nini? Ni muhimu tuweze kuiangalia ipasavyo. Na ndio maana tunaangalia mbele, tunaelekea wapi? Tunaangalia mbele, tunaelekea wapi? Parokia ni ya kwetu. Ukiona mtu ajisikie nyumbani, unaweza kuwa na mashaka. Sasa kama mgeni anajisikia nyumbani alafu mwenyeji ajisikie nyumbani, mtu gani huyo sasa? Habari za leo, unaendelea na nini? Karibu tu. Sasa si nyumbani kwako wewe. Bwana awe nanyi. Au awe rohoni mwako au nini na nini na nini. Hatufanye hivi. Niko nyumbani. Na kwa sababu hiyo nijisikie nyumbani. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Niko nyumbani kwangu. Naimba kwa furaha. Naenda kwenye misa, naenda kwenye parokia yangu, nisiende kuhemea hemea au kwenye makanisa mengine au kwa ajili ya kutafuta sifa sehemu fulani sijui wapi. Ulongoni. Kwa hiyo tuiweke ulongoni yetu, hiyo ulongoni yetu hii, kila mmoja katika moyo wake, ili tuibebe tuende nayo na tuangalie mbele zaidi maisha yetu yanavyokwenda. Ni muhimu sana ndugu zangu waumini, itatusaidia na Mungu atatuongoza, atatutegemeza na atatufanya tuwe wamoja. Kwa hiyo lengo hilo la kuadhimisha miaka hiyo 10 hiyo ni miaka ya tathmini vile vile, pale ambapo tulikuwa tunakosea tusahihishe ili tuende vizuri katika maisha yetu yanayokuja, maisha mapya. Pale ambapo niliona mwenzangu amenikosea, leo niseme nakusamehe, leo niseme unisamehe, ili tuende vizuri katika maisha yajayo. Waingereza sasa katika future yetu.
Tumetoka wapi? Tupo wapi? Tunaelekea wapi? Pili, tunapoadhimisha miaka 10 tusije tukaondoka tena na manunguniko katika maisha yajayo. Unapoondoka na manunguniko, huna baraka, pate baraka. Unabeba manunguniko yako na ingia nayo tena katika maisha ya si vizuri. Tumuombe Mungu atusaidie. Kristo aliyebatizwa leo mtoni Yordani, ambaye tunatafakari leo ubatizo wake, ambapo anasema tafakari daima ubatizo wetu, sisi sote tutarudia tena ahadi zetu za ubatizo, kuashiria kuona kwamba kweli tunamkataa shetani, na shetani anaingia sana. Akiona mnaanza kuwa na umoja, ndiye anaingia ili mtawanyike, ili tuishi inavyowapasa kama watoto wa Mungu, kwa kushirikiana kwa kitu kimoja, kwa kujenga parokia yetu ipasavyo. Na kama tunakosoana, tukosoane kwa upendo. Ni kwa ajili ya kujenga, ni kwa ajili ya kusaidiana, ni kwa ajili ya kuongozana kwenda kwa Mungu, kwa sababu tunaitwa kuwa watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Heri kwa sikukuu yenu, kumbukumbu yenu ya miaka 10. Mnajisikia nyumbani? Ndio. Mnaipenda parokia yenu? Ndio. Mnaibeba parokia yenu? Ndio. Kwa upendo au kwa upendo? Na mtaendelea kuibeba? Ndio. Mnampenda paroko wenu? Ndio. Mnamuombea paroko wenu? Ndio. Kumbukeni na yeye na wazazi tena wako mbali sana. Akasema mimi naenda kutumikia wana Ulongoni, yani ameacha kote huko, amesema naenda kutumikia wana Ulongoni. Kwa hiyo msije mkamkatisha tamaa katika umri wake huo, msije mkamletea BP na ugonjwa wa moyo, mkashangaa anashindwa kwa kuja hapa kanisani, msema yuko wapi sasa? Amjue alikoenda, mtakuwa mmesababisha nyinyi. Sawa jamani? Mpende ipasavyo, muombee ipasavyo, msaidie ipasavyo. Sawa jamani? Mungu ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo.